Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tunaiangalia habari ya kunena kwa lugha, na kitabu kinachotuongoza ni Matendo ya Mitume sura ya 10 na sura ya pili. Sura ya pili. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Watokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen. Pendwa, bila shaka uko pamoja nami. Asante kwa kuwa pamoja nami. Tunaendelea kuangalia kazi za Roho Mtakatifu, kazi za Roho Mtakatifu, kazi za Roho Mtakatifu. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 16. Tuangalie kazi nyingine ya Roho Mtakatifu. Injili ya Yohana sura ya 16, tasoma mstari kuanzia wa 7 pale anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Amen. Leo tunaangalia kazi nyingine ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Hapa Yesu akiwa na wanafunzi wake alipokuwa akiwaagaaga, akawaambia neno muhimu sana, anasema, lakini nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Yesu anawaambia lazima niende, nikienda ndipo Roho Mtakatifu atakapowajia, la sivyo nikiendelea kubaki na nyinyi, Roho Mtakatifu yaani msaidizi hata kuja kwenu kuwasaidia. Sasa angalia hapa, anasema naye akisha kuja atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Mambo atakayokuja kuyahakikisha, anasema atakuja kuhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, halafu haki na hukumu. Atakuja kuhakikishia ulimwengu mambo matatu. Jambo la kwanza atazungumzia dhambi, halafu atazungumzia haki na atazungumzia hukumu. Sasa angalia alivyofafanua. Kwa habari ya dhambi, jambo la kwanza anasema kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakapokuja atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi kwamba ninyi ulimwengu hamuamini Yesu Kristo. Yesu anasema kwa sababu walimwengu hawaniamini, hivyo hukumu yao ipo, hukumu yao ipo inangoja. Haya, kwa habari ya haki anasema kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba. Kwa haki anasema atakapokuja huyu Roho atauhakikishia ulimwengu kwa haki. Haki maana yake Yesu anasema kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba. Hapa tafsiri yake maana yake ni kwamba ilikuwa lazima Yesu arudi tena nyumbani kwa Baba yake ili aje tena mara ya pili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atauhakikishia ulimwengu kwamba ameenda lakini atakuja tena. Ameenda kwa Baba yake lakini atakuja tena. Hiyo ndiyo haki. Haki ni kwamba Yesu alizaliwa, akatumika katika ulimwengu huu, halafu wakamuua, wakamzika, akafufuka siku ya tatu, halafu akapaa akaenda zake mbinguni. Hiyo ndiyo haki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atauhakikishia ulimwengu kwamba Yesu alikuja, Akaushuhudia ulimwengu, wakamuua, wakamzika, siku ya tatu akafufuka, alafu akapaa mbinguni na atarudi tena. Hiyo ndiyo haki. Jambo la mwisho anasema kuhusu hukumu. Anasema kuhusu hukumu, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa. Mkuu wa ulimwengu huu ni nani? Ibilisi. Mkuu wa ulimwengu huu ni nani? Shetani. Shetani ndiye anayetamba katika ulimwengu huu, lakini huyo Roho atakapokuja atawahakikishia walimwengu kwamba mkuu wenu amekwisha kuhukumiwa, yaani hana sehemu mbele za Mungu tena, ameshakufa milele, ameshakuwa na mauti milele, hata hana nafasi tena ya kufika mbele za Mungu. Yeye ameshahukumiwa. Kwa hiyo wowote watakaomfuata watahukumiwa pamoja naye, wowote watakaomfuata, watakaoungana naye, hao watahukumiwa pamoja naye. Ameshakwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo shetani alipomwasi Mungu alihukumiwa hapo hapo, hana kitu tena mbinguni, hana nafasi tena mbinguni. Kwa hiyo kwa Roho Mtakatifu ambaye anatufahamisha kuhusu hukumu, anatutahadharisha kwamba hukumu ni kali sana, ni kali mno kwa mtu yeyote ambaye asingependa kwenda jehanamu, nafasi ipo. Kwa mtu yeyote ambaye angeupenda ulimwengu huu na yote yaliyomo, nafasi ya kwenda jehanamu ipo. Lakini nikushauri, pokee Yesu Kristo katika maisha yako kama bado, na Roho Mtakatifu aingie ndani yako, akusaidie kuishi maisha ya tauwa, akusaidie maisha ya kiungwana, akusaidie kuishi maisha ya kwenda mbinguni na si vinginevyo. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Tumeiona hiyo kazi ya Roho Mtakatifu, atakuja kuuhakikishia ulimwengu kwa mambo matatu. Kwa hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu kuuhakikishia ulimwengu. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Tukutane tena wakati mwingine, na usikate tamaa wala usiache kipindi hiki muhimu sana kwako. Uwe na amani na Mungu akubarikie sana. Amen.